BahariYaCaspian, eneo la kimkakati linalounganisha Urusi, Azerbaijan, Iran, Kazakhstan pamoja na Turkmenistan, kwa muda mrefu limekuwa na hali ya amani ya kibiashara na kijeshi. Lakini hivi karibuni, upepo wa mivutano unavuma, ikihusisha moja ya mizozo isiyojulikana sana kimataifa, lakini yenye uwezo wa kuathiri siasa, biashara na usalama wa kanda nzima. Tangu kupata uhuru mnamo mwaka 1991 baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti, Azerbaijan imejivunia mafanikio yake ya kisiasa na kiuchumi huku ikijaribu kudumisha uhusiano wa kibiashara na Urusi. Hata hivyo, Urusi imekuwa ikitarajia Azerbaijan ibaki ndani ya ushawishi wake wa kisiasa pamoja na kijeshi. Wakati huo huo, Urusi imeendeleza udhibiti mkubwa wa kijeshi katika bahari ya Caspian kupitia kikosi cha majini cha CaspianFlotilla chenye meli za kivita za kisasa zenye makombora ya masafa marefu ya Kalibr. Azerbaijan, ingawa ina uhusiano wa kiimani na majimbo ya Kiislamu ya Chechnya na Dagestan, imekuwa na mahusiano yenye mashaka na Urusi kaskazini. Hali ilibadilika kabisa mnamo Desemba 25 mwaka 2024 baada ya ndege ya Azerbaijan Airlines safari 8243 kushambuliwa na kombora la kujihami aina ya Pantsir S1 wakati ikijiandaa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Grozny nchini Chechnya. Ndege hiyo ilikataa ruhusa ya kutua Urusi na kulazimika kufanya kutua kwa dharura Aktau, Kazakhstan. Watu 38 kati ya 67 waliokuwa ndani ya ndege hiyo walipoteza maisha. Uchunguzi ulithibitisha kuwa kombora lilikuwa la Urusi, lakini Rais wa Urusi Vladimir Putin alikataa kuhusika au kuruhusu fidia, jambo lililosababisha uhusiano kudorora zaidi. Mvutano huu umejitokeza katika muktadha wa urafiki unaoongezeka kati ya Urusi na Iran. Bandari ya Amirabad nchini Iran na bandari ya Olaya kwenye mto Volga, Urusi, zimekuwa njia muhimu za kusafirisha silaha ikiwemo makombora ya Fatah 360 na maelfu ya drones aina ya Shahed 136 zinazotumika kwenye vita vya Ukraine. Usafirishaji huu hupitia maji ya Azerbaijan na hivyo kuiweka Baku katika mtandao wa kijiografia wenye mvutano mkubwa. Hali hii ilichangia shambulio la Ukraine la Novemba 6 mwaka 2024 dhidi ya meli za CaspianFlotilla zilizokuwa bandarini Kaspiysk, likiharibu meli za kivita RFS Tatarstan, RFS Dagestan na koveta ya Buyan class. Kazakhstan pia imeingia kwenye mzozo na Urusi, ikikataa kuunga mkono uvamizi wa Ukraine na kukataa kutoa wanajeshi kusaidia Moscow. Uhusiano wa kibiashara wa Kazakhstan na Urusi, hasa kupitia bomba la mafuta la CPC kwenda Novorossiysk, umevuruga mara kadhaa kwa matatizo ya kiufundi yanayotajwa kuwa shinikizo la kisiasa. Hali hii imewafanya Baku na Astana kuwa karibu zaidi kisiasa, kwani maji yao ya Caspian kwa pamoja yanaweza kuzuia njia ya moja kwa moja kati ya Urusi na Iran. Ishara za mvutano zimeonekana pia kwenye lugha na majina ya maeneo. Vyombo vya habari vya Azerbaijan vimeanza kutumia majina ya kihistoria yasiyo ya Kisovieti kama Königsberg badala ya Kaliningrad na Itil badala ya Volga. Kwa upande wake, Urusi kupitia shirika la habari la TASS bado inatumia majina ya Kiarmeni badala ya Kiazeri katika maeneo ya zamani ya Nagorno-Karabakh. Pia, Azerbaijan imekasirishwa na kukamatwa kwa raia wake nchini Urusi na kujibu kwa kuwakamata wahalifu wa Kirusi mjini Baku. Mnamo Julai 26 mwaka huu, Urusi ilifanya mazoezi makubwa ya kujihami angani katika bahari ya Caspian. Meli zake zikiwemo RFS Typhoon, RFS Tucha, RFS Amur na RFS Uglich zilifyatua makombora ya Pantsir S1 na kutumia mitambo ya ulinzi wa anga kwa mtandao wa pamoja. RFS Dagestan ilijaribu mfumo mpya wa ulinzi wa Palash. Mazoezi kama haya katika mazingira yenye mvutano yanaweza kutafsiriwa na Azerbaijan na Kazakhstan kama vitisho vya moja kwa moja. Ikiwa mzozo huu utazidi, athari zake zinaweza kuwa kubwa zaidi. Baadhi ni kuvurugika kwa usafirishaji wa kaskazini kusini kati ya Urusi na Iran, kuwekwa hatarini mafuta ya Kazakhstan yanayosafirishwa kutoka Aktau hadi Baku, kuvurugika kwa uzalishaji wa mafuta baharini wa Azerbaijan na Kazakhstan, na kushuka kwa usalama wa kibiashara katika Caspian ambayo kwa miongo kadhaa imekuwa salama dhidi ya vita vya baharini. Kwa miongo mingi, bahari ya Caspian imepuuziwa kama uwanja wa mzozo wa kijeshi, lakini kwa kuongezeka kwa mazoezi ya kijeshi, mivutano ya kidiplomasia na migongano ya maslahi ya kibiashara, Hali inaweza kubadilika ghafla na kuifanya iwe moja ya maeneo mapya ya hatari duniani.